Unajua mzungu akienda kununua kitu supermarket huwa anaangalia, huwa anachunguza na anasoma ili aelewe ni kitu gani na kimetengenezwa wapi. Na kama akuelewa, pengine anaweza kuanzia kwenye simu, kwenye Google, ili ajue kama hiki kitu kimetokea wapi na ni wanani ambao walikitengeneza. Ila kwa sisi watu weusi sio hivyo. Sisi watu weusi tukipenda kitu ama tukiona kitu pale pale tunakichukua, tunaanza kukitumia bila hata kufikiria kitu kimetoka wapi, kimetengenezwa na wanani, pia kina lengo gani. Uko naona? Tukila maana mtu anavala kitu, tunapenda pale pale sisi tukue nacho na tukivale ama tukitumikishe. Ya nataka kuwakumbusha kwanza zile mashini za kutengeneza kuku tayari ziko Burundi. Incubator za kuweka mayai zinakutotolesha vifaranga vya kuku tayari ziko Burundi. Changamuka changamuka, ita katika hiyo namba ambayo unaona hapo chini ili uchukue mashini yako uende ukaanze kazi. Mashini ziko pale tayari, ziko pale Bujumbura. Piga simu au kabidhi mashini yako uende ukaanze kazi. Pia kama tumara kwanza ni unaona channel yetu hii, mimi naitwa Wanyasa. Katika channel yetu huwa tunazungumzia kuhusu biashara, jinsi ya kununua ni mzigo China na kuisafisha moja kwa moja hadi Afrika. Kama gisi nawaambia ni Afrika maana yake ama sisi watu weusi huwa tunatumikisha vitu bila kujua kimetoka wapi na mcha nani. Mfuate kwanza hiyo video hapo.
So elongi emonanaka ti bo elongi ezomonana te, sikoyo boye okosala confusion na bango.
Bongisa nde lingala. Yo nde bongisa lingala.
Nga bozali
Ye moto alobi na oti.
Papa.
Ye nde abongisa lingala.
Bongisa lingala. Lingala phone.
Tala nde yo.
Mon fils. Bongisa lingala.
Tala nde.
Ah?
Tombola moke elongi.
Nga.
Okanisi mpe emonanaka eza yo ti.
Tokomi deya na suki awa. Nde tokomi na suki. Toluka bino ba arrivage na bino kitoko. Sala mosala mpasi yaya. Osombi boye etiki boye te okesi kosokola.
Kongo ezokoka te.
Après otongi.
Ena Kabelo numéro 1.
Kama gisi mnavyoona hiyo video hiyo ni raia wa Kongo ambao wanaishi sehemu ya huko Kinshasa. Hapo kwenye mnawaona ni end, walienda end, yani kununua nywele. Hizo nywele ni nywele za Wahindi. Ni nywele ambazo kama gisi mnaona nafasi kwenye wako ni kutemple, ama zakasema kwenye kama kukanisa, kanisa la Wahindi ambapo kwenye wanaenda kutoa matoleo vitu kama hivyo.
Ena Kabelo c'est la qualité. Totongi, tosokoli yango, tolongoli basili nyonso, totie parfum kitoko, apo totekeli bino ba qualité kitoko.
Mama Marie, sikoyo commentaire no eza nini par rapport ya originalité na source?
Bamama Congo. Miso na bino témoin, ngai nalobaka mingi te. Bino mo bozomona. Toza na bango awa, toza na kati ya temple.
Alimete te, eh?
Awa eza Limete te. Miso na bino témoin, toza na kati ya temple. Botala papa, mema bango kuna na temple moke esika touti otia mabonza kuna. Papa, lakisa bango kuna esika totie mabonza.
Kama mnaona vizuri hizo nywele sehemu ambazo ziko chini. Pia ukiangalia Wahindi kwenye wako mbali kabisa, hawazisogelei hata. Pia mkiangalia vizuri unaona kama wanavala mask, wanavala barakoa juu ya kufunika, maana inaonekana kama zina harufu mbaya sehemu ambazo zinatoka zina harufu mbaya. Lakini angalia sasa wa mama zetu wa Afrika gisi wanaenda kulogota hizo nywele na kuzisifia, wanazisifia, wanazipenda, wanasema nywele nzuri hizi, nasema hizi ndio nywele original. Unaona hapa, yani inaonekana kama na Wahindi wanaziangalia kwa mbali. Ukiangalia sehemu ni sehemu ya kimya, Wahindi wanaonekana kimya, hawatii fujo. Lakini unaona kama mama zetu wanaweka fujo sehemu ya watu. Uko unaona sisi watu weusi. Ukiangalia hizo nywele kwenye zinatoka, mtama yake zinatoka kwa watu ambao wanaugua malali kama makanseri. Mtama kesho kwa na malali ya kanseri, kanseri isipande juu, huwa wanakata zile nywele. Unaona? Hizo nywele zinatoka kwa watu ambao wanakutana maana yake ni wezi, ni wamwizi. Unakuta maana yake wanafungwa gerezani. Na kama mtu akifia kwa mwizi anakuwa na tabia chafu chafu, inaonekana mtu yani ana pepo mbaya ya bwizi. Ndio yani unakutana na nini imemfikisha gerezani.
Uko unaona? Sasa pia ukiangalia hizo nywele sehemu ambazo zinatoka, unakuta maana ni nywele zingine unakuta maana wanakata wasazi. Wale watu wenyewe hawaenezi akili sawa. Na watu wenye hawaenezi akili sawa unakuta maana ni pengine wamerogewa ama wamezaliwa hivyo. Sasa hizo nywele ndo zenye sisi wa Afrika tutakamata ili tuvae, tutie mkichwe na tujivune, yani kuvala nywele za watu wengine. Tujisifie kwa kutembea na nywele za taifa lingine. Sijui mimi kwa upande wangu, sijui jinsi naviona, mimi kama ni vitu vyenye sio vizuri kukamata nywele za mtu mwingine kutia mkichwe, sio. Pengine wewe kwako unaanza kama ni vizuri, kama ni vizuri unaweza kutamani kwa nini vizuri kutumikisha hizo nywele. Najua kuna wengine hawezi kufurahia hii video, kuna wengine hawezi kupenda sana sana wafanyakazi kazi ya kurusha hizi nywele, unakuta maana yake wanasema ah, hapana, unatuingilia mkazi. Na wengine watasema hapana, hizi nywele wanazisukulaka, wao wanazitengeneza zinakuwa vizuri. Hapana, hiyo nakwambia kabisa, nywele hata wazisukule aje, wazitengeneze aje, hata yani wakizipeleka wapi, kama wakizipima tu watajua wana hizi nywele ni za mtu fulani. Unaona? Zile nywele hata papite miaka 20, miaka 50, kama wakiziweka kwa mashini hizi watajua na hizi nywele ni za mtu fulani ashakufa. Unaona? Sasa nywele makina tembea makina ma ADN, unaona? Kama ni za Mshinwa ni za Mshinwa, kama ni za Muhindi ni za Muhindi, za mtu mweusi ni mtu mweusi. Uko unaona? Sasa isiwe kizingishio kusema eti ngo nywele walizisukula, hapana. Sasa kama yule mtu mwenye hizo nywele, unakuta maana yake ni mtu ambaye ashalaaniwa. Pengine alikuwa ni mwizi, alikuwa na tabia chafu, ama ameenda kule mwezo makanisa za Wahindi wakasema wewe inabidi tukusukule, tukutengeneze maana yake uzalikiwe lupya, unaona? Inabidi tukate hizo nywele hizo ndio zinafanya usiendelee katika maisha yako, unaona? Sasa zile nywele zile unakamata unazivala, unazitia mkichwa. Jiulize hicho kitu hicho. Hizo nywele unakuta maana unatembea nazo. Hizo nywele mko mnazisikiliza wenye wanazivaraka hizo nywele. Kama ni kipindi cha jua kali na zenyewe huwa zinachemuka, zinawaka moto, zinaweka kifukutu. Ile jasho ile ambayo zinaweka ile, unakuta maana yake kuna vinye viko vinaingia mu mwili wako. Zile nywele yani ukizigusa hivi maana yake kuna vinye viko vinaingia juu. Unaweza hata ukafunga mkono hivi, unawakiza mkono hivi sana, kama ukifungula utakuta maana yake pengine kuna kajasho ama kuna kamoto fulani. Au kama mtu alikuwa anaikala sehemu fulani, kama kishimana yani na wewe kikala unasikia kuna kamoto fulani ambao kanatoka. Kale kamoto yani kuna vitu vyake vinye maana vinye anaacha. Ndio pale unakuta maana mara mingi wa China kama ukishina kukiti anasubiria hata dakika 3 ama dakika 5, yani ile nani yako iende, unaona ile jasho yako ile sijui kama ni vitu vyote maana viendi. Sasa na yeye anafanya kama kile kiti kile. Lakini sisi watu weusi hicho kitu hatukijui. Zamani wa babu zetu hiyo vitu walikuwa wanavijua, lakini kizazi cha siku hizi mkutana maana yake vya mingi hatuvijui. Ndio pale mkutana maana yake tunapotea, tunafanya maana yake vinye haviwezekani. Kama ukiangalia kuhusu hizo nywele, kuna wengine mkutana maana yake wanasema hapana, Waamerika hizo nywele wanazivala, Beyonce anazivalaka, sijui bibi ya Obama anavala hizo nywele mkichwe. Wale sio watu wa kuiga. Wale watu weusi wa Amerika, wale sio watu wa kuiga. Wale ni watu ambao washapotea. Kama nasema ni washapotea, yani hawajui lugha ya kwao, hawajui Afrika wametoka sehemu gani, unaona? Hawajui yani chochote kinye wako. Ukiwaza ni majina zao, wana majina za kizungu kizungu tu. Utasikia nakwambia sijui kama jangu kama ni George Hilton, sijui kama ni George sijui nani, unaona? Sijui kama ni Ford nani. Yaani wana majina za wazungu, unaona? Sasa wale washapotea. Tena kitu kingine kinapaswa kujua. Yaani mzungu akiona ule mweusi wa Amerika na kikuona yani we mweusi kabisa umetoka Afrika uko pale Amerika, atakuheshimia sana, pia atakupatia kazi kwa haraka sana, mbio mbio sana, kama anajua uko mweusi umetoka Afrika, kuliko ule mweusi wa Amerika ambaye amefika zamani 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 kwa pale, unakuta maana yake haiko tena sawa mkichwa. Sasa wale sio watu wa kuiga. Kawaida ilikuwa yani wale ndo watuigi sisi. Watuigi yani katika majina zetu. Unaona, watafute yani majina zao za asili kwanza wazitafute. Baige yani watafute yani kujua utamaduni wa Afrika wanaishi aje. Wa Afrika ikibidi kuoa na kuoana, wewe tabia yani vinaenda aje, unaona? Yani wajue kabisa kwenye walitoka, yani watafute mizizi.
Unaona? Hapana sisi tena tuweze kuwafuatilia wale ambao waliopotea, wazungu washawabadilisha vichwa, sio tena hiyo. Unaona? Sasa hii historia ya hizi nywele hizi, unajua kuna nimeangalia nani juzi kwenye TV nikaona pasta moja hivi iko anaombea mwanamke mmoja hivi ana mapepo. Iko anamkemea, anakemea mapepo kwa jina la Yesu. Sasa nikajiuliza hii swali. Mara nyingi sana naonaka watu wenye wakiwafukuza mapepo mkichwa. Mara mingi sana unakuta make ni wanawake. Tena wanawake mkutana maana yake ni wale wenye sana sana wanavala zile maplante zile. Mtu anakuta make vinampanda ni mashetani, sijui ni mapepo manini, unaona? Wengi wao, sisemi wote, nasema wengi wao unakuta make ni wanawake wa kuvala vile maplante vile. Ni mara kidogo sana, ni mara kidogo sana uone yani mwanaume anakamatiwa na mapepo. Ni mara kidogo sana. Mara nyingi huwa ni wanawake unakuta maana yake wanapoteza akili, sijui anapenda hiki, anapenda hiki, mwenye kisirani, mtu akiwa na tabia tabia zimwa hivi zenye hazieleweki. Kama ukiangalia mtoto mwanamke, angalia gisi na nywele zake ndogo. Unaona gisi anapendeza. Pia angalia hawa mama zetu wa zamani gisi wana nywele zao nature, nywele zao maki za naturel. Unaona gisi wanapendeza. Angalia macho yao gisi iko. So unaona kama kuna tofauti sana na wadada zetu wa siku hizi. Angalia sasa maki na wadada zetu wa siku hizi wa pale Amerika. Unaona? Wengine hata sura zao yani hawezi kuzijua. Siku namuoa ndo anaanza kujua sura yake ya kweli. Unaona? Unaona gisi anaonekana hivi, utafikiri kama ndo yeye unamuoa nini, lakini unakutana maana yake sio yeye. Uko unaona? Sasa ukiangalia mwa hii dunia, sisi watu weusi ndio wenye tuko na hiyo tabia ya kuchukua nywele za watu tunavala tunatia mkichwa. Bila kujiuliza hizi nywele zimetoka wapi, ni za wanani, kwa nini tunavala hizi nywele mkichwa. Wa China hawezi kuona wanavala nywele za watu mkichwa. Wazungu hawezi kuvaa nywele za watu mkichwa. Yaani wenyewe wanajisifia na nywele zao. Waarabu wanajisifia na nywele zao. Nywele za Mwarabu na za mzungu ziko tofauti. Hata kama maki tunaziona zinalegea, ziko tofauti. Nywele za sijui kama za Muhindi na sijui kama na mzungu ziko tofauti. Mchina na mzungu unaona ziko tofauti. Pia na nywele zetu ziko tofauti. Kwa nini tusijisifia ni nywele zetu? Unaona? Kwa nini tusijichanue tukapendeza kufuatana manake na nywele zetu ambazo Mungu ametupa, kuliko tufichike nywele zetu? Unaona? Ni kitu kinyewe tunapaswa kujiuliza ili wapate kutuheshimia na wengine. Kwa mfano, wewe jiulize, uko msoko ya Bukavu. Mle msoko ya Bukavu unaona fasi moja hivi ya kanisa moja hivi ya kijijini kwetu. Yani zile kanisa, nikisema kanisa ni vitu ya wazungu, sijui nikisema fasi moja hivi ya matoleo, sijui ya masadaka ya nani ya vitu ya kwetu ya kiasili asili. Tunaona ni wazungu wanakuja kununua ni nywele zetu ambazo tumekata wasazi, tumekata wagonjwa, tumekata tu wenye pepu, tunazitupa pale. Jiulize, hizo nywele tunaona wazungu wako wanazinunua, wanajisifia tu watazisukura wazivale mkichwa. Au wazungu tutawaona aje? Unaona? Sawa. Kama wanawaza hivyo, jiulize sana wewe sasa upande wako sasa na wewe. Wewe yani ndio ulogote zile nywele ukitenda kuvaa, yani wanakuonaje? Unaona? Sasa ukijiuliza tu hivyo unaona kama havipendezi. Kama tunaona wazungu wanakuja kununua zile nywele, utasema watu kuna kinye wanakosa. Kuna kinye wanakosa mkichwa. Kuna kinye wanakosa kabisa. Aje tu wanatoka kule wanakuja kulogota hivi sisi tunatupa, bado wavitengeneze wavivali. Unaona? Tofauti tunaona kama kigani, kama tofauti kama wazungu akili zao ziko sawa. Sasa ndio kisi na sisi wao Wahindi wanatuona, wao Wachina wanatuona, hicho kipindi mkutano yake tunavala hizo nywele. Pia kitu kingine napasha kuambia, hizo nywele wengi ambazo mnazovala, wengi ambao mnavala hizo nywele ni nywele ambazo mkutano yake mingi za Wachina. Wachina ambao wanafungwa magerezani huko. Unaona, wao wanawakata zile nywele kisha wanaziuzisha. Sio zile nywele tu za Brazil ama za India, na zenyewe ziko, ila ziko bei sana. Hata kama ziko bei, jua kama zile nywele za wasazi, za watu wenye kutolea, watu ambao wanaugua kanseri, ama unaona, ndio waziwakata na wao ndio kuvaa na watia mkichwa. Natakiwa yani wana uamini usipoamini, kuna kinye mnachangia na zile nywele. Wakati unazita mkichwa chako tu hivi, kuna kinye mnachangia.
Ndio pale tunaona wengine kipindi cha joto, kwa sababu wanawe mkichwa, anaanza kujipiga piga hivi, anajipiga piga hivi. Uko mbele ya watu unaanza kujipiga piga hivi, unakuta maki vitu vingi haviji, havipendezi. Ya, ningependa na mimi pia kujua kutoka kwako, unaona aje hii biashara ya nywele kabisa? Yani sisi watu weusi tuendelee kujivunia kuvaa nywele za Wahindi na Wachina mkichwe, ama tubadilishe hii tabia? Nachunga nisome comment yako. Pia usisahau kusubscribe katika hii channel yetu, na hii video uisambaze katika warafiki, watu wote waone. Pengine kuna rafiki yako ambaye akipata hii video atafanya badilisha, aache kuvaa zile nywele zile, kwa sababu najua kuna wengine wa dada unakutana maana yake wanasumbua wanazao kwa sababu ya hizi nywele, na mwingine unakutana maana ameacha bwana yake ama amemsirikia yule bwana yake kwa sababu ya kumnunulia nywele za Wahindi za dola kama 200 au 300. Tukutanane kule juu. Ciao.